Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, amesema sekta ya mawasiliano ni nguzo muhimu katika uchumi na maendeleo ya taifa na dunia kwa ujumla.
The future of the world ni communication. Kwa namna yote. Maana tunakoendelea sasa, kilimo ni communication, au sio? Ni wataalamu.
Kabisa kabisa.
Afya ni communication, kula ni communication. Maana tunaambiwa sasa mpaka mafriji yanaweza kuagiza, yakaagiza yenyewe ikiwa kuwa replenished. That's the future ya communication. Maanake aviation ni communication. It's almost everything. Na sasa hivi tunakokwenda huku mbele na AI sijui na kitu gani, yani mambo ambayo kwa hakika yanatuonesha kwamba ule umuhimu wa communication.
Mheshimiwa Othman ameyasema hayo leo Oktoba 10 huko nyumbani kwake Chukwani, nje kidogo ya mji wa Unguja, alipokutana na kufanya mazungumzo na ujumbe kutoka kampuni ya mtandao wa simu ya Tigo Zantel Tanzania. Aidha, ameahidi kuunga mkono kampuni za mawasiliano hapa nchini, huku akiwataka wanamtandao huo kujikita katika kutoa elimu ikiwemo kwa vijana na watoto ili kuendana na kasi ya teknolojia ulimwenguni.
Taendelea mimi kuwa mpigaji debe mkubwa, wakili mkubwa wa kuhakikisha kwamba tunakuwa na even much more efficient communication industry, kwa sababu ni kitu muhimu sana kwa tunakokwenda. Dunia inakwenda mbio sana hasa kwenye innovation ya mambo. It's time na zaidi tu focus kwenye vijana.
Vijana.
Focus kwenye vijana kwa sababu huko kuna ndio kwenye future vijana na kusudia mpaka na watoto. Tuwakuze, tuwasogeze karibu na haya mambo kwa sababu ndio future yao, ili baada wasije kuwa wasindikizaji wa sehemu ya watu ambao wanaishi.
Kwa upande wake, meneja masoko wa Tigo Zantel tawi la Zanzibar, Bwana Mohamed Wakidi Mohamed, ameshukuru mchango mkubwa wa Mheshimiwa Othman katika kuanzishwa mtandao wa simu za mkononi wa Zantel hapa visiwani.
Kwa tumekuja kukuona na kukushukuru, lakini kama sasa yetu tunasema above and beyond, wewe ni mtu mmoja ambaye umeleta impact kubwa sana kwenye tasnia ya mawasiliano Zanzibar ilipoanza 1998. Kama kwa heshima na taadhima tuje tukusalimie na tuku acknowledge juu ya effort yako uliyoifanya kwenye hii wiki ya Customer Service Week above and beyond.
Asante sana.
Mtandao huo ambao upo katika wiki ya huduma kwa wateja sambamba na kusherehekea kutimiza miaka 30 tangu kuanzishwa kwake, wamefika kwa lengo la kumshukuru Mheshimiwa Othman kwa juhudi zake katika kuanzishwa kwa mtandao huo hapa visiwani Zanzibar, pamoja na kuwa mteja wao wa muda mrefu, ambapo pia umebeba kauli mbiu isemayo Customer Service Week Above and Beyond. Nikiripoti Abedi Khamis, ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais.